Anaweza, anaweza Bwana wa Mungu. Anaweza, anaweza, anaweza Bwana wa Mungu. Anaweza, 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 anaweza Bwana wa Mungu. Anaweza, anaweza, anaweza Bwana wa Mungu. Anaweza, anaweza, anaweza Bwana wa Mungu. Mwaminifu, mwenye nguvu ni wewe. Anaweza Bwana wa Mungu. Anaweza, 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 anaweza Bwana wa Mungu. Anaweza, anaweza, anaweza Bwana wa Mungu. Aokoa, aokoa, aokoa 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 Bwana wa Mungu.
Praise God. Naitwa Simon Peter na nimeokoka, Yesu ni Bwana. And our first reading comes from the book of 1 Samuel chapter 14 verse 1 to 14. And it says, Michmash. One day Jonathan, son of Saul, said to his young armor-bearer, "Come, let's go over to the Philistine outpost on the other side." But he did not tell his father. Saul was staying on the outskirts of Gibeah under a pomegranate tree in Migron. With him were about 600 men, among whom was Ahijah, who was wearing a ephod. He was a son of Ichabod's brother, Ahitub, son of Phinehas, the son of Eli, the Lord's priest in Shiloh. No one was aware that Jonathan had left. Jonathan and his armor-bearer killed some 20 men in an area of about half an acre.
Praise God. I'm Patience, and I'll be taking you through the second reading. Luke chapter 5, verse 12 to 16, it says, While Jesus was in one of the towns, a man came along who was covered with leprosy. When he saw Jesus, he fell with his face to the ground and begged him, "Lord, if you are willing, you can make me clean." Jesus reached out his hand and touched the man. "I am willing," he said. "Be clean." And immediately the leprosy left him. Then Jesus ordered him, "Don't tell anyone, but go show yourself to the priest and offer the sacrifices that Moses commanded for your cleansing as a testimony to them." Yet the news about him spread all the more, so that the crowds of people came to hear more, came to him and to be healed of their sickness. But Jesus often withdrew to lonely places and prayed. That's the word of the Lord.
Na tusimame. Imani ya Mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi na Kristo. Watoto wakuje waombewe.
Soro, kwa nini hutupatii wimbo watoto wakikuja?
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Hunilaza kwenye majani mabichi, huniongoza kwa maji matulivu.
Watoto wakaribie tuweze kuomba.
Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Asanti.
Hakika.
Bwana asifiwe. Jana mlienda Baha. How was Bahati? Kulikuwa kuzuri? That's good. We are happy that you went and you came back. And now we are here today that we may continue to worship our Lord and to be enlightened about his doing and who he is in our life. Tutaomba ili tukiomba tuende kwa darasa zetu, tukae na walimu wetu wakitufunza, wakituelekeza, naye Mungu azidi kuwabariki. Wacheni na tuombe. Mfalme mwema, wewe uishiaye milele, twaleta sifa zetu kwako kwa vyenye ewe Yesu ulitukirimia baraka ya hawa watoto kwa haya madhabahu. Hii ni neema yako na ni kibali chako Yesu Kristo. Twasema ni asanti Mfalme, tunapowakabidhi mikononi mwako hawa ambao Mfalme wataenda kukaa na walimu wao wanapofundishwa Biblia, wanapofundishwa kuhusu wewe ewe Yesu Kristo. Bwana ukawajalie neema na hekima ambayo Bwana yahitajika kwa maisha yao. Kuna wao watoto wengine ambao Bwana bado wako katika mikononi mwa wazazi wao na wanaendelea na kukua. Unapobariki hawa Mfalme, hata na wao usiwasahau, ukawainue na ukawatendee mema. Ewe Mungu, twawaleta wote ambao wahusika na watumika katika kuelekeza watoto, katika kukuza fikra zao na mawazo yao, katika kuangalilia mahitaji yao, wakiwa walimu, wakiwa wazazi, wakiwa wale wengine wote ambao Bwana wanatumika ili maisha ya hawa watoto yaweze kunawiri. Mfalme mwema, wewe mwenye kuhekimisha, Bwana ukawajalie na hekima yako.
Bwana asifiwe. Are you happy to be in the house of the Lord? I'm Elder Margaret Kefuli. This morning I'm saved. I will take you through our announcements today. We wish to welcome all of us to our second service today. Feel most welcomed as we worship together. Today, we are being led by our junior youth. Can we appreciate them? They led us during the first service and now they are here with us. So let's continue supporting them in prayers as they serve the Lord with us. We are kindly reminded that our first service starts at 9 a.m. and ends at 10:20 a.m. Then our second service starts at 10:30 a.m. and ends at 1 p.m. Classes are ongoing for Holy Communion, dedication, and baptism. And if you wish to join any of the classes, kindly liaise with us in the office so that you can be guided accordingly. We have a Bible study class on Wednesday from 6 a.m. to 7:30 a.m. Then on Saturday, we have the dedication class starting at 9 a.m. Office day is Thursdays from 9 a.m. Then on Friday, we have prayers here in the church starting from 6 p.m. to 7:30 p.m. And we are all welcomed for the prayers. Last Sunday, as we all were informed, Was the climax for the Youth Week, and they concluded the week with a fundraiser here in the church. As the church leadership, we wish to thank all for supporting the youth department. And for those of us who are not in last Sunday, today after the normal offerings, you'll be given a chance so that you can give in your support towards the youth department. Amen. Parents and guardians of the children who are baptized on that January are requested to pick the baptism certificates from our office. Today, after the second service, we shall have the parish council. So council members, take note of that. We have received a notice and I will announce as it is written. Muga Technical and Vocational Training Institute. The subject is Introduction, our Technical and Vocational Training Institutes. Dear church leadership and members, greetings in the name of our Lord. We are pleased to inform you about an excellent opportunity for skills development and career growth within our community. Muga Technical and Vocational Training Institute is now open for admissions. Isaiah 33, wisdom and knowledge shall be the stability of our times. We offer market-driven practical courses designed to equip students with skills that are highly demanded, as our logo depicts. Learn a skill to secure your future. Our programs are suitable for school leavers, job seekers, and anyone looking for gain or upgrade their skills. Courses offered include electrical engineering and installations. That is so. For more information, we have been given the contact number. And physically, it is located on the Eastern Bypass, Mebley, next to Cablex Stage. Thank you, and may God bless you. Designed by the management, Muga Technical and Vocational Training Institute. We shall have this in our notice board out there so that you can be able to get the contact. Solo to briefly tell us what to expect when that time comes. May God bless you as we continue with our service. Amen.
Bwana asifiwe. This juncture, nataka kuwa invite our afternoon worship experience that we hope to be a 2-hour session of worship and prayer. And as you know, last week tulikuwa tumewa invite that come prepared so that we have a good session with the Lord in His presence. It is Psalm 16:11. And just 2 hours. How many watabaki? At least we have a good number so that we worship together. Msimiss. I asked last week kama kuna mwenye amekuanga ameenda worship experience in this 1 year. Tukakosa. Why not ianze leo? And we hope that we'll be having in future, if the church allows, tupatange worship experience as a routine thing so that we build our faith and we build our revival. May God bless you, and we wait to see what the Lord has for us this afternoon.
Junior Youth, karibuni. Junior Youth, karibuni. What a friend we have in Jesus, all our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. All because we do not carry everything to God in prayer. Have we trials and temptations? Is there trouble anywhere? We should never be discouraged. Take it to the Lord in prayer. Can we find a friend so faithful who will all our sorrow share? Jesus knows our every weak. Take it to the Lord in prayer. Can we find a friend so faithful? Still our refuge. Take it to the Lord in prayer. Do thy friends despise, forsake thee? Take it to the Lord in prayer. Thank you.
Junior Youth, msikae tafadhali, rudini hapa. We invite praise and worship. We read praise and worship. Junior Youth, karibuni hapa. Praise and worship. Kujeni mtuongoze kwa sababu leo ni siku ya wa Junior Youth, tuwajoin hapa.
Tupige makofi kanisa. Bwana wa majeshi leo ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe, tuseme na majeshi leo ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe, Bwana wa majeshi leo ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe, tuimbe.
Bwana wa majeshi leo ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe.
Anayetupenda sana apewe sifa. Bwana wa mabwana ainuliwe, tuimbe.
Bwana wa majeshi leo ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe.
Bwana wa majeshi leo Jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea baraka za Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea baraka za Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana.
Jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara.
Anaweza, anaweza.
Anaweza mwana wa Mungu.
Anaweza, anaweza, anaweza.
Mwana wa Mungu.
Anaweza, anaweza.
Anaweza mwana wa Mungu.
Anaweza, anaweza.
Anaweza mwana wa Mungu.
Nĩahotaga, nĩahotaga.
Nĩahotaga mwana wa Ngai.
Nĩahotaga, nĩahotaga, nĩahotaga. Nĩahotaga.
Mwana wa Ngai.
Kũrathima Jesũ nĩahotaga.
Nĩahotaga mwana wa Ngai.
Nĩahotaga, nĩahotaga.
Nĩahotaga mwana wa Ngai.
Kwambararia Jesũ nĩahotaga.
Nĩahotaga mwana wa Ngai.
Nĩahotaga, nĩahotaga, nĩahotaga.
Nĩahotaga mwana wa Ngai.
Anaweza, anaweza.
Anaweza mwana wa Mungu.
Anaweza, anaweza.
Anaweza mwana wa Mungu.
Kuinua yeye anaweza.
Anaweza mwana wa Mungu.
Anaweza, anaweza, anaweza.
Anaweza mwana wa Mungu.
Ngai wakwa, Ngai wakwa,
Ngai wakwa we wa magegania.
Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa,
Ngai wakwa we wa magegania.
Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. We mũnene, we mũnene Ngai.
Mũnene we wa magegania.
We mũnene, we mũnene.
We mũnene we wa magegania.
Ngania twagũtĩĩa, twagũtĩĩa Jesũ.
Twagũtĩĩa we wa magegania.
Twagũtĩĩa, twagũtĩĩa, twagũtĩĩa we wa magegania. Wagĩrĩire, wagĩrĩire Ngai.
Wagĩrĩire we wa magegania. Wagĩrĩire, wagĩrĩire, wagĩrĩire we wa magegania.
Ngania gũtirĩ ũngĩ, gũtirĩ ũngĩ Ngai.
Gũtirĩ ũngĩ we wa magegania.
Gũtirĩ ũngĩ, gũtirĩ ũngĩ, gũtirĩ ũngĩ wĩ wa magegania. Mungu wangu, Mungu wangu we.
Mungu wangu wewe wa ajabu.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu wewe wa ajabu. Twakupenda, twakupenda Ngai.
Twakupenda wewe wa ajabu.
Twakupenda, twakupenda.
Twakupenda wewe wa ajabu.
Nani twakuinua, twakuinua Mungu.
Twakuinua wewe wa ajabu. Twakuinua, twakuinua,
Twakuinua wewe wa ajabu. Twakuimbia, twakuimbia Mungu.
Twakuimbia wewe wa ajabu.
Twakuimbia, twakuimbia.
Twakuimbia wewe wa ajabu.
Makofi ya Mungu ni ya juu. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu.
mabwana.
Jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana.
Jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana.
Jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana.
Kuna baraka pale katika lile jina.
Kuna baraka pale katika lile jina.
Kuna baraka pale katika lile jina.
Jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana.
Kuna kuponywa pale katika lile jina.
Kuponywa pale katika lile jina.
Kuna kuponywa pale katika lile jina.
Jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana.
Kuna wokovu pale katika lile jina.
Kuna wokovu pale katika lile jina.
Kuna wokovu pale katika lile jina.
Jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana.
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 E Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana.
Bwana umetamalaki,
hakuna aliye kama wewe Bwana. Umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana.
Bwana umetamalaki,
hakuna aliye kama wewe. Kwa kanisa umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana.
Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe.
Kwa familia umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana.
Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe.
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Tunaingia katika worship. Wacha hii wimbo iko kwa screen ikumeditatie. It's not just singing. Wacha hii wimbo ikuwe ni kama inatoka kwa roho other than singing kutoka kwa mdomo. Hallelujah. Tukiingia kwa session ya kuomba, just flow na the Spirit of the Lord, na najua Mungu atakuguide. Hallelujah. Oh. Nĩngũkũinĩra rwĩmbo baba, amba ũkĩnjigue, mĩte mũthithũ wa ngoro thĩiniĩ, ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehera, amũkĩra igongona. Nĩngũkũinĩra rwĩmbo baba, amba ũkĩnjigue, nyumĩte mũthithũ wa ngoro thĩiniĩ, ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa
Nyendete mũno na ndũrũme ya igongona niĩ honoke. Ĩthurĩra mehia makwa, ruo na mĩnyamaro, nĩguo nyone mũciĩ ũcio wa igũrũ. Mũciari wakwa ndangĩetĩkĩrire kũrutĩra muoyo wa mwana ũngĩ. Wendo waku nĩ mũnene, ndũmenye kũrĩa ũtariĩ. Amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Nĩngũnyarara ũtonga na indo cia gũthira, tondũ rĩrĩa mehia matĩrĩirie, ndacaririe ũteithio indo-inĩ na ndiateithĩkire. Ndakaĩra Baba ũkĩnyamarũra. Ũrĩa muoyo wa mũndũ kĩkĩgũrwo nakĩ, ona indo ciothe cia thĩ itingĩigana. Haleluya. Igũragwo indo iria nyandĩke thogora, ũrĩa muoyo ũngiuma mbeca cigana. Ndakinya gwaku na wanyamũkĩra, nĩũkahe ngarama ya ũhonokio wakwa. Aca ndũkandarĩra marĩa ndũmĩte wĩke, tondũ ndũranyenderia ũhonokio. Angĩmahete thirĩ nĩmanogagĩra, no nĩngũkena atĩ ndũnandũraga. Na kuona no wega tondũ ingĩkũrĩha nakĩ. Amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Ngona atĩ ndũngĩhakwo na indo cia gũthira, na ndũngĩhenio nĩ mũndũ ũrĩa ũmbĩte. Kĩrĩa ũthingu wa ngoro ona wĩrutĩri waku nĩguo ngahonoka. Amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Nĩngũnyarara ũtonga na indo cia gũthira, tondũ rĩrĩa mehia matĩrĩirie, ndacaririe ũteithio indo-inĩ na ndiateithĩkire. Ndakaĩra Baba kĩnyamarũra. Nĩngũnyarara ũtonga na indo cia
Twĩtĩkire na ũgĩtũhonokia na ũhonokio waku Mwathani. Gũtirĩ kĩndũ tũngĩkũhe Mwathani tiga tũkũheire ngoro citũ Mwathani, na tũkũhe magongona ma ngoro citũ Jehovah Ngai. Thank you so much, O King of Glory, for the work of the cross, O Jehovah God. That through that work, O God, we are called, O King of Glory, your sons and daughters, O King of Glory. What an honor and a privilege, O King of Glory, this afternoon to be called yours, O God. To be called yours, O King of Glory. We worship you and we give you praise, O God. Thank you so much, O King of Kings, for dying for us, O God. Thank you, Jesus. Thank you, King of Glory. We worship you and we give you praise, O God. Even this afternoon, O Jehovah God, we humble ourselves before you, King of Kings, seeking for your forgiveness and your cleansing by the blood of your Son, Jesus Christ, O God. We live in the world that is full of wickedness, O King of Glory, and many are times, Lord, that we find ourselves doing what we are not supposed to do, King of Glory. And that's why this morning, afternoon, we come before you, Jehovah, as we repent of every sin, O God, every wrongdoing that we've done against you, King of Glory, knowingly and unknowingly, Jehovah God, we pray that you may forgive us and cleanse us, O King of Kings, in the name of Jesus Christ, O God. We thank you, Lord, for this opportunity given us to us that we may come into your house, O God, just to worship you and to honor you, King of Glory, just to tell you that you're worthy and you're mighty, that you're good, O King of Glory, that your mercies endure forever, King of Glory. It is by your mercies, by your grace that we are here this morning, afternoon, O God. And we thank you so much and we give you praise, O King of Glory. Receive our worship this morning, afternoon, King of Glory. Receive all the glory, receive all the honor, because you deserve them, Jehovah God. You deserve them, O King of Glory. We give you praise and we give you honor, my Father. Thank you, Lord, for our families, O God. Thank you for the Father you brought us, O King of Glory. Indeed, you've been so gracious, you've been so merciful unto us, O God. You carried us through, Jehovah God, through difficult times, O God, and through challenges, O God. You've been so faithful, O God, and we give you praise and we give you honor, O God, and all the glory, O King of God. Thank you, Lord, O Jehovah God. Tumekuwa na watoto wetu katika hiyo holiday, Mungu wetu, umetuonekania na umekuwa mwema kwetu, Mfalme. Umetulinda Mungu wetu, umetuhifadhi pamoja na watoto wetu, Mungu wetu. Tumekuona ukienenda pamoja nasi, Mfalme, na tunashukuru Mungu wetu, tukijua ni wewe umetuwezesha, Mfalme, ni wewe umekuwa pamoja nasi, Mtakatifu wa watakatifu. Our children prepare to go back to school come next week, oh God. We pray this week, oh King of Glory, we pray, my God, that you continue to watch over them, oh God. You continue to be together with them, oh King of Glory. Some are going back to boarding school, oh God. Father, we set them with your mercies, oh King of Glory. We cover them with the blood of Jesus Christ. And we pray that as they go, my God, that you go before them, Jehovah God, and doing all the traps and all the schemes of the enemy, King of Glory, because you're so gracious, oh God. We cover them with the blood of Jesus Christ, oh God. We pray for journey mercies as they go back, even as they go back, O King of Glory. We pray for journey mercies. We pray for your protection, oh God. And Lord, because we know they are going back to school and they need every school fees and other things, oh God. We thank you because you are so faithful, oh God. And we know, King of Glory, you're going to provide everything that they need, oh Jehovah God. School fees, oh God, everything that they need, oh God, to go back to school. We know that you're going to provide because you are God and you are Jehovah Jireh, my God. We give you praise and we give you honor, King of Glory. Continue, Father, covering our family, Jehovah God. We know the enemy is targeting family, is destroying families, oh God. But I pray for each and every family that is represented here, Jehovah God. The Lord, you're going to cover us, you're going to protect us, oh God. And Lord, O King of Glory, you're going to make it to the end, oh Father, because that's your King of Glory, your will, oh God. We thank you and we honor you, Jehovah God. We pray for our family members that do not know you, King of Kings. We call them unto this kingdom, Jehovah God. We pray for their salvation. We pray, my God, that you're going to draw them near to yourself, because salvation belongs to you, oh God. Father, we thank you and we worship you, Jehovah God. We pray for them that are sick, oh God, in our midst, oh King of Glory. Some are family, some are so close to us, oh God. We pray for them wherever they are, Jehovah, that you're going to stretch your mighty hand, oh God, that you're going to heal them for the glory and honor of your name, Jehovah God. Even that they're in hospitals, oh God, them in sick bed that we do not know, King of Glory. We pray for them, Jehovah God. And we pray, King of Glory, that you're going to release your power, Jehovah God, because by the stripe that you're beaten, Jesus, we received our healing. So we pray, Father, we speak that healing upon them, Jehovah God, in the name of Jesus Christ, O King of Glory. We know some are going through tough times, oh God. Some are in King of Glory, mental institutions, oh Jehovah. We pray also for them, Lord, that you're going to be together with them. That, Lord, you're going to visit them. They're going to minister to them. That you're going to heal them, oh God. That you're going to restore their sanity, oh God, because you're good, oh Father, and your mercies endure it forever, King of Glory. We honor you, Lord, and we give you praise, O King of Glory. We thank you so much even because of our nation, oh God. The Bible says in the book of Jeremiah, King of Glory, you ask, is there anything that is too hard for you, King of Glory? And Lord, we know there is nothing that is too hard for you, oh God. There is no mountain that you cannot move, O King of Glory. Even whatever is going on in our nation, oh God, you know, we know, King of Glory, it's not too hard for you, King of Glory. You are able to turn around the situations, oh God. You are able, King of Glory, to change the situation, oh my God, in our nation, in the name of Jesus Christ, oh God. You've called us to pray for our leaders, oh Jehovah. And this morning we commit them unto you, King of Glory. We pray for your wisdom upon them, Jehovah. We pray for, King of Glory, knowledge that cometh from you, King of Glory. We pray, my God, that you're going to be under the influence of your Holy Spirit, oh God. As they open their mouth to speak, as they do things, it is King of Glory, speak things that concern this nation. We pray, my God, that you're going to intervene and you're going to influence them, Jehovah God, in the name of Jesus Christ. We pray for our president, oh God, the deputy president, oh God, his cabinet secretaries, oh King of Glory, and all, Jehovah, his advisors, oh God, them that are so close to them, Jehovah. We pray, my God, the Lord, you're going to influence them in the name of Jesus Christ, oh God. And my Father, have mercy upon this nation, oh God. You've murmured, you've complained, oh God, but Lord, called us to pray, Lord, and to wait on you, King of Glory. And this day, Jehovah God, we call upon your name, O God, on behalf of our nation, O Jehovah, or because of our nation, O King of Glory. Come for us, O God. Turn around the situations, O King of Glory. Revive our economy, Jehovah God. Come through for us. We have no other God apart from you, King of Glory. We trust you for our nation, O God. Come and do that no one and whatever anyone, no one else can do, Jehovah God, because you're so good and you're so merciful, King of Glory. Forgive us even where we've wronged you as a nation. I know you committed so much against you as a nation. Forgive us, Lord, and have mercy upon us, O God. Just remember us, O King of Glory, because you're so gracious and you're so merciful, King of Glory. We worship you and we give you praise, O King of Glory. We pray for the Church of Jesus Christ, O God. Thank you, Lord, O King Jesus, for you came and died for us, and out of that the church was born, O Jesus. We pray that every congregation that meets in your name, Jehovah, that you're going to manifest your power and your glory, King of Glory, all for the glory and honor of your name. That you're going to meet, oh God, your people at their point of their needs, oh Jehovah, in the name of Jesus Christ, oh God. We pray for this church, Lord, you've given unto us. We know it's not a coincidence or an accident that we are here, Jehovah God, that you are called ACC&S Zimmerman Church, oh God. Father, may you come through for us, O King of Glory. You've called us together to King of Glory, so that you can preach the gospel to other people, King of Glory. May you help us, O my Redeemer. May you empower us, O King of Glory, to do what is right, O God, and to do what, God, you've called us to do, King of Glory. We thank you for all the departments, O God. Father, may you come and, Jehovah God, manifest yourself, O King of Glory. We thank you even because of our pastors, oh my God. Thank you, Lord, because it's you who've called them, O King of Glory. Father, may you empower them, Jehovah. May you refresh them with your Holy Spirit, O King of Glory. You know they have families. Lord, may you empower their families, oh God, and bless them, O King of Glory. You know the desires of their hearts, oh my God. May you meet them at their point of their needs, O King of Glory. We thank you, Lord, specifically for our Reverend, O King of Glory. He has a project, O King of Glory, that is coming. Now, Father, I know you're going to raise men and women that are going to start for that occasion, O King of Glory. And Lord, O King of Glory, you're going to do it because you're good and your mercies endure forever, King of Glory. We worship you and we give you praise, O God. Every member in this church, oh God. Father, King of Glory, may you meet them at their point of their needs. You know them better, oh God. You know what they need, oh. You know the desires of their hearts, oh God. May you fulfill them according to your will and your purposes, oh God. In the name of Jesus Christ, oh God. We surrender everything unto you, King of Glory. Even them that are traveling today, Jehovah. As your people move around, as they travel, oh God, we pray for journey mercies. We pray for your protection, oh God, in the name of Jesus Christ, oh God. My Father, even as we Down to hear your word, O King of Glory. May you speak unto us, oh my God, oh my God, in a language and in a tone that you're going to understand, O King of Glory, in the name of Jesus Christ. Even as our pastors start to speak, Lord, we pray for your refreshing of your Holy Spirit upon him, O Jehovah. And us, O King of Glory, may you open up our heart that we may hear your word, O King of Glory. We worship you and we give you praise. For it in Jesus' name we do pray and give thanks. Amen.
Siri ya maombi yetu ni wewe wajua. Siri ya
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Before praise worship wakaribishe mhubiri, nataka kuwafundisha kitu. Nikisema up up Jesus, mnasema down down Satan. Up up Jesus. It's wonderful to be in the house of the Lord. Mnasema it's marvelous to be in the house of the Lord. It's wonderful to be in the house of the Lord. It's marvelous to be in the house of the Lord. It's ma, it's wa. It's ma, it's wa. Sawa. It's wonderful to be in the house of the Lord. It's marvelous to be in the house of the Lord. It's wa. Up, up, Jesus. Down, down, Satan. Praise and worship. Tukaribishe mhubiri.
Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote, ewe Bwana. Oh, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote. Oh, ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote, ewe Bwana. Ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote. Oh, ndio, oh, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote, eh Bwana. Ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana. Oh, ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote, eh Bwana. Eh Bwana, eh ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Praise God. Asubuhi ya leo nimeokoka. Yesu ni Bwana, yeye ndiye tegemeo, yeye ndiye msaada wangu. Ninamshukuru Bwana nikiwaona jinsi tulivyo, kwa sababu imegharimu neema yake mfalme, imegharimu nguvu zake ili wewe nami tuweze kuwa kikao hiki, na ndiposa tunapounganika mbele zake Bwana, yahitajika tusogee mbele zake tukiwa na mioyo yenye shukrani kwa wema na fadhili zake. Bwana asifiwe. Today ninapowaletea neno ambalo linatuongoza asubuhi ya leo, nataka dhimu ambayo tutakuwa nayo ni Bozez and Seneh, faith in difficult times. Ukiangalia kitabu yenye tulisoma, 1 Samuel chapter 14, you will find those two words, Bozez and Seneh. Tuombe. Our Father and our God, as we come to you and as we listen to your word, Lord, I pray that you may use me as your vessel, and that our Father, you may speak to us as you lead and guide us. And Lord, as you uplift our heart and our soul, for Lord, we desire to have an encounter with you through your word. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. The two readings that we read today, hayo masomo yote mawili unapoyaangalia, kuna mambo ambayo yanaelekea kufanana. Katika kitabu cha Luke chapter 5, tulimuona mtu ambaye alikuwa na ugonjwa wa ukoma ama leprosy. And when you read the book of Leviticus, when one had that leprosy, you are cast out of the community, and therefore you are not allowed to interact with the people. Haukuwa unaruhusiwa kuonana na watu, ulikuwa ukae na huko nje, ukae nje mpaka wakati ule utakapopona, na ukipona ili uweze kukubalika, kwanza uende kwa kuhani, ujielekeze kwake, akuangalie, akuthibitishe na aseme ya kwamba kwa hakika umepona, na kwa hiyo umepewa ruhusa, sasa unaweza ingiana na watu. Na nilipokuwa ninatafakari hilo jambo, nilikuwa nakumbuka wakati wa corona, vyenye ukipatikana na huo ugonjwa hakuna mwenye alikuwa anaruhusiwa kupatana na watu wao, na hata watu wenu bado walikuwa wanakuogopa hata kama ungetaka kurudi. So this is the situation that Luke chapter 5 present us to. And this man, he had known God. Alikuwa anamjua Yesu Kristo, alikuwa anajua ya kwamba ile Yesu Kristo anayofanya, but hangeweza kutokelezea aingiane na watu aende kwa Yesu Kristo, kwa sababu Yesu alikuwa mara nyingi alikuwa katikati ya watu. And this man, sheria haikuwa inamruhusu. But yes, he had faith. Alikuwa na imani, alikuwa na tumaini that if I go and meet God, my problem will be resolved. And in the book of 1 Samuel chapter 14, reading from verse chapter 13, tunaona ya kwamba Waisraeli wakiwa pamoja na Sauli mfalme wao wakaingia kwa vita na Wafilisti. Walipoingia kwa vita na Wafilisti wakapigwa vizuri kabisa. Na walipopigwa vizuri, mlango sasa wa 14, Sauli pamoja na jeshi lake la watu 600 wanapumzika, wanajaribu kujiuliza sasa, kwa maana Wafilisti wametukimbiza, wametupiga, wameua wengine wetu, what is our fate? And how now do we move from this situation yenye ambayo tumejipata ili tuweze kuokoka ama tuweze kuwa watu huru? Kwa sababu Wafilisti, ukisoma soma inasema ya kwamba walikuwa wengi kama mchanga. Jeshi la Wafilisti lilikuwa wengi kama mchanga, lakini Waisraeli walikuwa wachache. Kwa hivyo wao walifika mahali wakapoteza tumaini, lakini tunaona kati ya wao kunaye mmoja anaitwa Yonathani, mtoto wa Sauli. Na Jonathan, where the other 600 people are resting with his father, he is figuring out about the God that he know and about what he know he can do and the formula that he can use for that God to act and to uplift them from the situation that they were in. Na kwa hivyo tunaona Yonathani kama vyenye tulisomewa ya kwamba akakumbuka yenye ambayo anajua kuhusu Mungu. Kama vyenye huyu mtu mwenye ako na ukoma alikuwa bado yeye anafikiria. Yonathani akakumbuka, I know about this God, one thing, that whether with many people or a few people, nothing can hinder him to save.
Kwa watu wengi ama kukiwa na watu wachache. Huyu Mungu hazingatii watu wengi. Kwa hivyo hata kama hawa 600 wamepata mstuko, wamepata uoga, pamoja na baba yetu ambaye ndiye kiongozi wa wanajeshi, I, through the faith that I have about this God, I can progress. Sijui through those two stories, wewe unajiona wapi? Ni Wafilisti wangapi unapigana na wao? Adui wangapi ambao pengine tunapigana na wao katika haya maisha siku kwa siku? It may be wakati mwingine hawa Wafilisti ni kazi zenye tunafanya zenye zinaweza kuwa na changamoto mno. Pengine ni masomo yenye tunasoma. Wakati mwingine kuna mambo ambayo hauelewi vizuri, lakini unajua kwa uhakika nisipopata ushindi hapa kimeumana, nimegonga mwamba kama sitaweza kufaulu. That was the situation in the two story. That this man, he knew, unless I come out from the hiding and go and meet with Jesus, hakuna vyenye ugonjwa wangu utaisha. Naye Jonathan anajua ya kwamba nisipo tumia imani yenye niko nayo niende nipatane na hawa Wafilisti, hakuna vyenye ninaweza kusimama. Bwana asifiwe. But our Lord, he honors honest faith. God honors that honest faith. God honors the honest faith that we have in him. Hiyo imani ambayo tuko nayo kwake, he honors that. Jonathan, he knew that for him to go and reach to the camp of the Philistine, he had to go through Bozez. Bozez, it was a mountain which had two cliffs. Ya kwamba unapopanda, Bozez ni upande mmoja wa huo mlima, ulikuwa unaitwa hivyo. And why it was called so, it was shining in a way that it is blinding your eyes. You are not able to see. And the second thing about that Bozez, it was slippery or it was oozing. Ilikuwa inatoa unyevu unyevu wa maji. Na kwa hivyo unapojaribu kupanda huo mlima, unateleza, unaanguka, na unapoanguka unakwaruzwa. But Jonathan, for him to get the victory, alikuwa apambane na Bozez. Apande, aanguke, akwaruzwe mahali kwingine, lakini lazima apande huo mlima na afike pale mwisho. And the other part of Sene, upande huo mwingine wa huo mlima, ulipokuwa unaitwa Sene, is a thorny bush. Baba Joshua hapa anaweza kutuambia ya kwamba kule Mai Mahiu na huko Masaini, sijui kama Irene ako huku anaweza kutuambia ya kwamba kunao mwimba unaitwa goja kidogo. Bwana asifiwe. Kwika mũigua getagwo ngoja kidogo. Gakunyita, you tarry there like 10 minutes as you struggle how to come out from that. Na gakunyita no mũhaka karĩe kĩndũ. Gatigwo na nyama, kako gekũnyitĩte nguo, gatigwo na karũrigi, gatiumaga ũguo. That was how Sene was. Na rĩmwe mĩtũrĩre-inĩ itũ twĩkoraga we are fighting with Bozez, we are fighting with Sene, and we have to fight for us to be able to succeed. Pengine wewe inaweza kuwa Sene yako ama Bozezi yako ni familia ambayo inayubayuba. Inaweza kuwa pengine ni biashara ambayo inayubayuba na neighbors wanakuinukia, hawataki kukuona, ama pengine ni kikao ambacho unakaa na kila wakati unakwaruzwa kwaruzwa, unauliza sasa mimi na ni Mkristo nifanye nini hapa?
Nimrudishie ama ni tupigane gumi ama ni nini nitafanya? But you always hear the word that you have to climb this mountain. You have to walk this journey. Wakati mwingine inaweza kuwa ni yale mambo ambayo tunapambana nayo kila siku. But the beauty of it, Jonathan, when he realized his faith in God, he said, though I am going, ninaenda kupambana na mlima unaoitwa Bozezi na Sene, nikianguka nipigwe, nikianguka nikwaruzwe, nikianguka miba iniduge, mimi lazima niweze kupambana. Wakristo wenzangu, safari ambayo tumesika, safari ambayo tuko katika hii safari, ni safari ambayo mara mingi wakati mwingine una lazima upande huo mlima, lazima wakati mwingine utereze, lazima wakati mwingine udugwadugwe na hiyo mimba. But point number 1 ni ya kwamba God honor faith that move forward despite the situation. Bwana asifiwe. God honor faith that move forward despite the situation or the prevailing circumstances. Jonathan alikuwa anajua ya kwamba hii lazima nipambane nayo. Huyu mtu aliyekuwa na ukoma alikuwa anajua ya kwamba nikitokelezea kwa watu pengine lazima watanirudisha nyuma, pengine hata wataniondokea. Lakini imani hawa wawili tunaona waliokuwa nayo, it propelled them forward. Bwana asifiwe. Does your faith propel you forward even when it is difficult? Even when the situation are not welcoming to you? Jonathan akasema ya kwamba mimi nitapambana. Wengine wamelala. Na Biblia inasema mstari wa 3, Sauli na jeshi lake walikuwa wamelala kivulini kwa mti. Lakini Jonathan, he was not comfortable with that situation. Point number 2, it is about faith in narrow situation. Faith even when it is very narrow. God honor that faith that trust him when it is very narrow. Jonathan alikuwa hako kamlima kanaitwa Sene, hiyo mimba lazima angeenda apolepole, hakuna njia pana, ni kajia kebaba. Kwa hivyo lazima apitie huko katikati, kwingine huo mwiba unamsika kichwa na unatoka na nyama. Lakini he said, I have to trust God even when the path that I'm going is very narrow. Bwana asifiwe. And when is it narrow to you? Ni wakati gani ambapo tunaonanga hii kajia ambayo nimepata ni kebaba mno? Wewe mwenyewe unajua. Wewe mwenyewe waelewa vizuri when it is very narrow to you, when it is difficult, and when you have wakati mwingine kujinyenyekeza kabisa ili uweze kutosea mahali ambapo panahitaji uweze kuenda na uweze kusimama. Lakini Jonathan akasema ya kwamba because I know God honors faith that move even when it is very narrow, I have to progress forward, I have to move forward, na sitaweza kurudi nyuma. Akaenda nyuma, akaenda mbele. My third point is faith is not being alone. It's finding another person who can walk together with you. When we read in verse 7, tunaona ya kwamba Jonathan alipokuwa na mpango wa kuenda, aliambia mwenye alikuwa anambebea silaha. Biblia ukisoma historia sana inasemaga in those days Iron or bronze weapon were very rare because they were only made by the Philistine. And because they knew we are selling this to our enemies, they were selling it at a very high cost. That is why you see in the entire army of Israel, only King Saul and his son Jonathan had the weapon. And that weapon had to be assigned somebody to look unto it because it was very costly. Kwa hivyo huyo hakuwa na kitu ya kupigana, but Jonathan akamfanya rafiki, akamwambia nataka tuende upande ule mwingine wa adui zetu, na tukienda utaenda na mimi. Na ni vizuri wakati mwingine hata unapopata rafiki, upate rafiki mwenye anaweza kukupatia tumaini. Wakati mambo ni magumu, anasema ya kwamba I know, but with God we will make it. With God we can trust him because we know he is not limited by space. He is not limited by anything. Our God is able. Huyu mtu akaambia Jonathan, my heart is with you. My soul is with you. Whatever you want me to do, I am here on your behalf. Bwana asifiwe. Sijui kama unapotafuta katika marafiki wako, waweza kupata rafiki kama huyo mmoja mwenye anasema iwe vyenye itakuwa, I am there. I have to be counted. Wote waende, ama iwe ni hatari aje, I have to be there. I was trying to resonate about the disciples of Jesus Christ. Walikuwa wanampenda Yesu hasa kwa kabisa, lakini wakati hatari iliingia, wote walitoroka. But I thank God that there are few people that were there, that were there to start with Jesus. Joseph of Arimathea, Nicodemus, Mary Magdalene, and Mary the mother of Jesus. They were there to start with Jesus when that difficult times came. Faith is not alone. It's not being alone. It's sometimes finding somebody else who can walk the journey with you, who can uplift your soul when you are down. Last Tuesday but one. Sijui kama Josephat ako huku, sababu story yenye natapeana ni ya kwao. Haya, hayuko, lakini nitaipeana sababu ni story nzuri. Nikiwa Masisi pale Githumu, nikafikiria, nikasema sijaongea na huyu mzazi. She is my friend, mzazi wa Josephat ni rafiki yangu sana. Na nikampigia simu, tukaongea mambo mengi, akaniuliza kijana yangu namuona huko, nikamwambia ninamuona. So tunapoelekea kumalizia, nikamwambia mam, niko na kitu nataka kukuambia. Sasa akatega sikio. Nikamwambia niko na fund drive ambayo itakuwa tarehe 10. And this is what she said. Asante sana baba yangu. And the rest ilikuwa anaongea na dini. Bwana asifiwe. Nikajua ya kwamba sasa hapo nimepata mtu ambaye aweza kuwa anaomba nami katika yale mambo ambayo naweza kuwa nayo. Jonathan had this one friend who was able to walk with him, who was able to encourage him, who was able to say, whether it is difficult, whether it is about your life, I am there to stand with you. And the last point, God honor faith that climbs when it is very hard. God honor that faith that climbs when it is very hard. Na tunaposoma huu mstari wa 14, Biblia inasema hivi, lakini hawa Wafilisti sorry. Nisome na lugha ya Kiswahili mstari wa 13.
Biblia inasema hivi, na Israeli wote watamlilia na kumzika, kwa maana ndiye pekee yake wa no, I was reading in First King instead of First Samuel. First Samuel chapter 14 and verse 13. The Bible is saying, basi Yonathani akapanda kwa mikono na miguu yake na mchukua silaha nyuma yake, na hao wote wakaanguka mbele ya Yonathani, na huyo mchukua silaha zake akawaua nyuma yake. Faith that climbs when it is difficult. Faith that climbs that when it is very hard. Faith that is able to stick. Tunaona Yonathani hata kama alikuwa anapanda akianguka. Biblia inasema ya kwamba alikuwa anapanda akianguka, anapanda anaanguka, anapanda anaanguka. Lakini hakusema ya kwamba it has become too difficult for me, siwezi kuendelea. He said, I have to continue progressing. Hiyo ndio safari mimi na wewe tumeitiwa. Huyu mtu mwenye alikuwa na ukoma, when he went to Jesus, he went with that honest faith. And he went and said to Jesus, Lord, if you are willing, you can make me clean. That is verse 22 and 23. Lord, if you are willing, you can make me clean. Naye Yesu akamwambia, I am willing. Bwana asifiwe. What is disturbing us? Chenye ambacho chaweza kuwa kinatusumbua, Yesu atualika tuweze kumletea, sababu yeye anasema I am willing. Are you willing to present it to God? Are you willing to bring it to God? Jonathan knew, and he said, I will listen to the voice of God. I will look to see the sign that God will give me. Huyu mtu mwenye ukoma akachomoka, na nilipokuwa ninatafakari vyenye huyu mtu alichomoka, nilikuwa najaribu kuona vyenye wakati mwingine, sijui kama ushawahi angalia paka mwenye anawawinda ndege. How does yeye huwa anakaaga aje? Paka mwenye anawinda ndege anakaa vizuri, ana time, ana time, ana time, ana time, ndege inaendelea na kukuja, anachomoka na anaipata. I was thinking this is how this man who was full of leprosy had to time. Aangalie watu, aone wakati wote wanamwangalia Yesu Kristo, hakuna mwenye anamuona akikuja, akuje, akuje, alafu mara moja ang'atuke wamuone akiwa mbele ya Yesu. That is what this man did. Because I was imagining if they saw this man coming while he was far, and they knew ya kwamba hastahili kuja kwake, kuja kwa umati ya watu, wangemwambia wewe rudi, haustahili kukuja, wewe unatuletea ukoma. Lakini huyu mtu alikaa akatime mpaka akaona huu ndio wakati mwafaka wangu wa kuenda kwake Yesu Kristo. Akatokelezea, akapiga hatua mbele, wakamuona akiwa kwake Yesu Kristo. And maybe they waited for Jesus to say to him, go back where you had come from, kwa sababu umevunja sheria. Lakini huyu mtu, because he came with honest faith, Yesu akamwambia, I am willing. He invoked the Lord's power, and the Lord demonstrated his power and his care toward him. Na Biblia inatuambia ya kwamba akanyoosha mkono akamuguza. Hebu imagine Yesu anaguza mtu mwenye hata Akaja kwake Yesu Kristo na akamwambia, naomba unifanye msafi. And because he presented himself with that honest faith, Jesus honored, and he honored because he accepted his weaknesses. Maybe wakati mwingine sisi kama wanadamu hatutaki kukubali udhaifu wetu, hatutaki kukubali makosa yetu, hatutaki kukubali unyonge wetu, hatutaki kukubali ya kwamba kunalo jambo ambalo nimekosea. Lakini Yesu Kristo atazamia wakati ambapo tunakuja kwake, tuje with that honest faith that accept our weaknesses. Honest faith attracts Savior's attention. Tunaposogea kwake Yesu Kristo na imani ambayo ni imani iliyo ya kweli, inamfanya Yesu Kristo atutazame, na sio tu kututazama, atutazame na jicho la neema, atutazame na jicho la huruma. Honest faith, it bring about miracle. Inafanya muujiza uweze kufanyika. Huyu mtu aliyekuwa amekuja kwake Yesu Kristo akiwa hajui ni nini itakuwa nyuma yake, because he came with honest faith, muujiza ukafanyika. Yonathani akiwa na yule aliyekuwa anambebea silaha, wakasogea kwake Yesu, kwake Mungu, wakiwa na honest faith ya kwamba Mungu atawapigania. Na Biblia inasema in few minutes walikuwa wameangusha watu 20. Na unapoendelea kusoma hapo baadaye utaona wengine wengi ambao waliweza kuwapiga, na hata wenye ambao hawakuwa na silaha wakapata silaha. You looked unto Jonathan and the faith that he had in you. And Lord, you honored that faith, though he went through difficult moments, though he contained some wounds. Lord, you presented him with victory. Not only did you present him to victory, but you gave victory to the entire army of Israel. Lord, in our family, there are people that are looking unto us. There are people that are depending in our faith to you, Jesus. And we therefore come to you with that honest faith, like the man who had leprosy. And Lord, the way you responded that you are willing, Lord, we know that you are willing. You are willing to look unto our situation. You are willing to look unto our family. You are willing, Jesus, to look unto our wounds. Lord, we therefore ask you that you may take your preeminence over our life. For we need you. We need you, you who cares. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Amen. Up, up, Jesus. Down, down, Satan. Thank you, our preacher, for the word. Na ni wakati wa kutoa sadaka. Praise and worship, give us a song. Kanisa tusimame.
Oh, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wa baraka, baraka, oh. Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Kama wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wainua, wainua, oh, wainua wewe Bwana, oh, wainua, wainua kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe Bwana, wa baraka, hakuna Mungu kama wewe Bwana, wa baraka, hakuna Mungu kama wewe Bwana, wa baraka, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Oh, baraka za Mungu kweli ni za, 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 oh, zaweza kwenda, zaweza kwenda, zaweza kwenda, zaweza kwenda, upande upande kwa mataifa yote, upande upande kwa mataifa yote.
Thank you. Let us pray. Mfalme mwema, we Mungu unayejua yote, unayefahamu yote, mara tena twasogea mbele zako, we ambaye mfalme hauchoki tunapokuita. Walio mbele zako na mbele ya madhabahu mfalme wamekuja kwa sababu Bwana wewe umepatana na wao katika hali yao ya maisha na ukawabarikia kazi ya mikono yao, ukawainua kwa kiwango. Wengine Bwana wamesogea wakiwa na ombi mara Mungu kwa kutumaini nguvu na uweza wako, wanatumaini ya kwamba wanapolileta ombi lao kwako wewe mfalme mwema, utapatana na wao na utawainua. Na wabarikisha mikononi mwako, ikiwabaya baraka zako wewe Yesu Kristo zikapatane na wao, ili wewe unayeinua, wewe unaye tusimamisha mfalme mwema, ukazidi na kuwatendea mema katika hali zao za kikazi. Mungu unayepanua mipaka kama vyenye ulivyompanulia Jabezu, Bwana ukawapanulia mipaka yao, wakazidi na kukujua, wakazidi na kukuona katika hali ya kazi zao. Wenye ambao Bwana wamesongea wakiwa na mioyo yenye shukrani, ewe unayeona roho zetu Bwana, pokea shukrani zao, na ili Mungu ukazidi na kuwafungulia milango mingine ya ajabu. Mbele zetu tunazo sadaka na matoleo ambayo Bwana tumeweza kuyatoa kwa ajili mfalme wa falme ya kufanikisha kazi yako, na hata Bwana katika hali ya kutii neno lako ambalo wewe ulinena na Mtume Musa, ukamwambia Bwana, tunapokuja mbele zako tusije mkono mtupu. Kwa wote ambao Bwana wameweza kunyoosha mikono yao kwa hizi vyondo, Mfalme mwema, ninaomba ya kwamba ukawainue na ukawainulie uso wako na ukawabariki, ili Bwana naso hizi zinapotumika katika kufanya kazi yako zikatumike katika kufanya kazi iliyo ya heshima, inayokutukuza, inayofanya we Mungu ukajulikane na ukazidi Bwana na kuinuliwa. Pokea sifa Bwana wa mabwana, tukikushukuru kwa sababu ya hata zile ambazo Bwana watu wako wamebakisha kwa mifuko yao. Mungu mwema, nikikuomba ya kwamba tunapozitumia kwa matumizi mengine tofauti tofauti, ewe Mungu uliye mwelekezi wa ajabu, ukatuelekeze. Na ili Bwana hata zile ambazo Bwana watu wako watawekeza, ewe Yesu Kristo unayebariki, ukazibariki ili zikaweze kuleta mazao maradufu na mara Mia hata kwa mia katika jina la Yesu Kristo. Tubariki sisi wote, Mfalme mwema, maana tumesogea kwako kwa njia ya imani. Katika jina lake Yesu Kristo twaomba na kuamini. Amen. Wengine tunaweza keti. May God continue to establish you. May He make His face to shine upon you. May He brighten your path and the areas that you work, that you may continue to encounter with His mercies and with His grace. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. God with His blessings.
Before to conclude, a special collection ya la Sunday ya wenye hawakuwa.
Awesome God, mighty God, we give you praise, mighty God, awesome God.
Mkuje.
Tukuzwe Bwana. Kiongozi wetu wa ibada anatuambia kama haukuwa Sunday na pengine ulikuwa na kitu ya kubariki huduma ya wanarika, ni wewe tunasema ya kwamba hicho chodo kimewekwa hapo ili yenye ambao ungetaka kuinua huduma ya wanarika nayo uweze kushiriki. Na kama pesa zako ziko kwa mtandao, unapoweka kwa hiyo paybill uandike youth. Ukiandika youth zitatambulikana ya kwamba umepea youth ministry ya hii kanisa. Kwa hivyo wenye kama tuko na watu kama hao wenye hawakuwa lakini wanataka kuendelea kuinua wanarika, wabariki na azidi kuinua department ya wanarika na department zingine zote ili kanisa letu liendelee na kuimarika. Kama vyenye tulijulishwa, after service tukimaliza kunywa chai, we have a worship experience and we are all invited. Let us come and be in the presence of the Lord through worship, through praises, and through prayer. And the Lord will minister unto your heart as you present, as we worship Him and as we uplift our voices to Him. Bwana azidi kutubariki. Na nikimalizia kama vyenye niliwatangazia last Sunday but one, my fund drive still is there on 10th of May, na nikawaambia kwamba nimewaalika wote tuje muweze kunisaidia pamoja na wale wengine ambao watakuja, ili mradi wangu wa kuweza kununua gari ya kunisaidia kwa huduma uweze kuimarika. Ninawaalika wote kwa hiyo siku. Mungu atubariki. Thank you.
Tunaombea chai na namkaribisha Patience atuombee. Karibu.
Let's close our eyes for a word of prayer. Heavenly Father, we come before you this day. Thank you, Lord, for the service that you have given us. And as we take our tea, may you bless it and may it nourish us. In Jesus' mighty name I pray, believe and trust in. Amen.
Amen. Kwa majina vile nilisema nikianza ni Britney Wamoyo. I was your liturgist for today. Thank you for the opportunity for the junior youth to lead you in the service. It's an honor and I hope si mimi peke yangu nitakuwa kuja hapa mbele, kutakuwa na wengine. Thank you very much.
Thank you. Let us appreciate her and the entire department of teens or junior youth. May God bless you. There is a space for you in the sanctuary for you to come to serve. Kwa hivyo any time that you are given that opportunity, please feel free to come, because we desire that we may grow together with our children in the service of our Maker. Bwana tubariki. Tusimame wote ili tuweze kumalizia, na tunapomalizia kama vile nimewaambia tumealikwa kwa hicho kipindi kingine. Mfalme mwema, wewe Mungu unayefahamu kila mmoja wetu, wewe ni wewe ambaye Bwana unayetupeleleza na kutuchunguza. Bwana, unapofanya hivyo, wajua kila mmoja na haja aliyoleta kwako, ewe Yesu Kristo, siku hii ya leo. Na kwa maana kutokana na andiko lako la tuonyesha ya kwamba wewe ni Mungu mkarimu na Mungu unayetuangalia haja zetu, na neno lako linasema ya kwamba unatenda na unatimiza hata yale ambayo Bwana hatujayataja ama kukuuliza. Ewe Yesu Kristo, tunapofungukana katika ibada hii, Bwana twaomba ukazidi na kuangalia kila mmoja wetu na hitaji lake, na Bwana ukaweze kukutana na kila mmoja. Unapokutana na mzee, unapokutana na wamama, unapokutana na vijana na hata na wanarika wetu wa teens, Mungu uzidi Bwana na kukutana nasi. Maana wewe mfalme wa falme usiyefanana na mwanadamu, wajua na mfalme uko na uwezo wa kutuletea suluhu la kila jambo. Ndio maana ewe Yesu Kristo twajiweka mikononi mwako. Ndio maana ewe mfalme wa falme twakutumainia. Kama vyenye yule mtu mwenye ukoma alisogea mbele zako akikwambia, Lord, if you are willing, Lord, we come with such prayer and ask you that, Lord, look unto us and our needs. Look unto us and our issues, God, because you are able and you are capable and you are Lord who is full of love, grace, and mercies. As we enter into this new other week, Lord, we pray that you who is the good shepherd continue, dear Lord, to grace us in the green field and cool, cool pastures, that our Father will continue to enjoy favor and your grace In every area that you will step in, let your presence prevail there. In every area that will be working, let your presence prevail in those situations. That, Lord, your name will continue to be glorified and magnified. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. And now the grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Go in peace.
Praise and worship song.
Makofi mazuri. Awesome God, mighty God, we give you praise. Awesome God, awesome God, awesome God, mighty God, we give you praise. Awesome